Innovation Week na leo hapa JNICC tumekutana na kijana Francis ambaye yeye anatengeneza droni ambazo zinaweza zikazima moto kwenye yale majanga na nini. Tumekuwa tukiona majanga namna hiyo mengi sana yakitokea nchini Tanzania na hivi karibuni kama soko kama Kariakoo yakiungua, lakini labda kuna vijana ambao wamekaa chini na kuweza kutafuta mbinu mbadala za kuweza kuokoa ama kupunguza tu ule makali ya majanga ambayo yanatokana haya. Jina, mambo vipi?
Ah, fresh, mambo vipi? Niko poa kabisa.
Okay, hebu tueleze wewe unafanya nini hapa kwenye hili banda?
Mimi natengeneza ndege ambazo zinaitwa drone, na mimi natengeneza drone ambayo itakuwa inasaidia wazima moto kuzima moto na pia kuwasaidia kuangalia hali yao ambao wanananilia wapo kwa muda huo ambao wanakuwa wanazima moto.
Okay.
Yeah.
Na so far nini ulifikiria mpaka uweze kutengeneza droni za kuzima moto?
Nilichofikiria ni kwamba kwanza ilikuwa kama project ya chuo, lakini baadaye nikaona ni kitu ambacho tukikweka kwenye community kinaweza ikasaidia, kwa sababu tumeunguliwa na masoko hapa pia, lakini swala ambalo lilikuwa inatokea ni kwamba muda wa kufika eneo ndo tatizo kubwa. Kwa hiyo unakuta drone yenyewe inapita juu, kwa hiyo juu hamna block zozote, kwa hiyo inaweza ikafika kwa muda mapema sana, ikafanya mambo at least ikapunguza. Hii drone itakuwa inabeba mpira, yani. Na hapa kuna servo motor hapa. Hii servo motor itakuwa ina mpira, ukikaa hapa ndani, ule mpira ni wa LED ball, nitakuja kuelezea. Lakini mpira unakaa humu ndani, alafu unashikiliwa na hii ikiwa inapaa. Lakini sasa ikishatafuta target yake, mpira utakuja kuwa released, unaachiwa kwa kutumia hii servo motor hapa kwa chini. Yeah.
Okay.
Ndio.
Ule mpira ni mpira wa namna gani?
Ule mpira unaitwa LED ball, na ule mpira ni kwamba ukishakuwa kwenye fire, ukisha detect fire kwamba niko kwenye fire, unalipuka baada ya sekunde 3. Yaani ukishaona tu moto tu kwamba niko kwenye moto tu, unalipuka baada ya sekunde 3. Kwa hiyo ukisha drop kwenye mpira pap, unalipuka na unazima eneo la mita 10 kwa 10.
Mita 10 kwa 10.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Na nini kilikusukuma zaidi? Ni kutokana na hilo tatizo la magari kufika kwa wakati? Maana tunaona wenzetu mataifa mengine wako mbele sana kwenye hizi teknolojia.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia, yani moto ukianza, it means ukichelewa kufika eneo, it means madhara utakuta yani vitu vingi vitakuwa vimeshaharibika vingi sana. Kwa hiyo ukifika kwa wakati na maharibifu yatakuwa madogo sana.
Okay.
Yeah.
Na hii drone umetengeneza kwa muda gani?
Nimeanza niko chuoni, nilianzaga na vifaa vyangu vya kawaida, lakini nilivyokuja kuwa sponsor nimeanza 2021 nikiwa chuo. Kwa hiyo sasa hivi nina kama miezi kama 8 hivi. Yeah.
Okay. So far unajionaje sasa mpaka sasa hivi?
Yeah. Mimi sasa hivi niko vizuri kwa kutengeneza drone yoyote na niko tayari kutengeneza kitu chochote. Yeah, kwa sababu sasa hivi naweza kutatua tatizo, najua drone iko kwenye, yani naweza yani niseme mimi ni operator wa drone au fundi wa drone, okay, yeah.
Okay. So hii drone pia umetengeneza wewe?
Yeah, mimi nimetengeneza mimi kama mimi.
Wewe kama wewe. Okay. Na ilichukua muda gani kuitengeneza hii?
Hii kama hii ni, kwa sababu zamani nyuma nimeshatengeneza drone ya mbalimbali, lakini kwa sasa hivi kama hii nilikuja kutengeneza tu kwa siku tu, zilikuwa siku chache kwa sababu niko na experience tayari. Yeah.
Sasa je, wadau ambao kama zimamoto lakini pia serikali, COSTECH ambao wamekuwa wakidili sana na wabunifu kama nyie ambao mmekuwa mnataka kurahisisha maisha kupitia teknolojia, wamewapokeaje?
Okay, idea zinapelekwa sehemu, lakini muda mwingine tunajua wanaangalia, lakini muda mwingine zinakatishwa. Yaani vitu vingine yani tuseme haviendagi mbali sana. Lakini kwa this time mimi nataka sasa kitu kionekane, kwa sababu kitu ambacho natengeneza this time kitaingia kabisa kwenye community, yani kitumike kabisa. Ndio.
Okay.
Yeah.
So una wito gani kwa jamii lakini pia kwa wadau?
Mi wadau, yani cha kuambia labda ni kwamba kama wewe unapenda teknolojia, wewe tengeneza tu mambo yako, kwa sababu tuko hapa kwa kusaidiana. Kwa hiyo itabidi tu tusaidie community ili iwe kwenye hali nzuri. Yaani unajua vijana wapo wengi sana wanajua teknolojia, lakini waga wengi hawajui soko la, yani sehemu ya kupitia ili wafike mbali. Watu wako wengi sana ambao wanatengeneza, lakini unakuta wana uwezo wa yani connection, sema connection.